What's up guys, welcome back to the leading online media city Iyano Show KE. Tuko hapa na Van TV Media, niko hapa na Legit Day TV na tuweza kukuja katika mkawa fulani hapa kuvuta jamaa aliye starring katika hizi eneo. Anaitwa none other than nani?
Na my name naitwa James Maingi Kimondio aka Hadui wa Kabila na Ufisadi, hashtag usikate tamaa wala usipoteze tumaini, kwani lile Mungu alilokupangia wewe ni lazima litatimia ipo siku. Na Mungu akitaka kukupatia akuandikii barua wala akutumii waraka.
Mbona nini introduction refu hivyo sana?
Ni kwa sababu mimi ni mcha Mungu na nafahamu mambo ambapo Mwenyezi Mungu amenifanyia mimi na ambayo anatufanyia sisi sote binadamu. That's why ni hiyo introduction yangu kwanza hiyo iko hivi. Kwanza mimi ni adui wa kabila. Pili mimi ni adui wa ufisadi. That's why huwa lazima niweke AKA. Na kwa wale waliopoteza tumaini ya maisha lazima niwapatie tumaini. Yeah.
Hivi umepewa wangapi tumaini labda waka change maisha yao?
Ni wengi tu. Mimi mwenyewe pia ni mmoja ambao pengine sijawahi kukata tamaa. Kwa sababu kama ni mchepuko wa kimaisha, nilifaulu kuwa breakfast na Daktari William Samoei Ruto kwa meza. Nilifaulu kuwa na Chirau Ali Mwakwere kule sehemu za Dar es Salaam akiwa balozi wakati huo kipindi kile. Nikakaa naye tukakula lunch tukazungumza, nikaa kule kama wiki nzima vile. Yaani viongozi wengi mimi nimekuwa nao, lakini naweza sema kwamba riski yangu haijapatikana kupitia wale viongozi. Ndio nikasema kwamba sijakata tamaa, maanake najua ipo siku yangu Mungu ameipangia.
Kwa hiyo bado hujapenya bado.
Sijapenya inavyostahili. Maanake kama nilikula breakfast na Ruto na bado niko katika mihangaiko ya kimaisha. Sasa ndio maana nikasema siwezi kata tamaa. Kwa sababu Mungu anapokujibu maombi anakujibu mara tatu. Aidha akakujibu papo kwa hapo, ama subiri, ama akakubadilishia akakupatia kingine mbadala ya kile ulikuwa umekiomba. That's why nimesema naweza pewa pengine sikupangiwa ni faidi katika siasa, pengine nimepangiwa Mwenyezi Mungu amenipangia ni faidi katika kupitia njia zingine za maisha. Yeah.
Lakini za ndani nasema kama ulitoka kwa siasa na pikipiki. Sasa ni ukweli ama?
Zile ni propaganda. Wakati ule tulipopiga siasa za pale Msambweni, that was 2020, kulikuwa na by election. Mimi niliunga sana Mheshimiwa Faisal Abdallah Badel. Mpaka sasa he is my friend. The mbunge current MP pale Msambweni, he is my friend kabisa. Na tulipomuunga mkono wakati ule, it was versus watu wa Uhuru Muigai Kenyatta and Raila Amolo Odinga. Na Faisal Abdallah Badel akaungwa mkono na William Samoei Ruto. So Ruto alikuwa hajaunda UDA. Sasa aliposhinda, because nakumbuka Raila akija kule mashamba, akija Msambweni akasema Faisal akishindwa na ule mshindani wake alikuwa anaitwa Bogagi, Omar Boga, basi ni ishara ya kwamba ODM itakuwa imeshinda na wao watapata urais. Lakini tukiwaangusha, Faisal akipata, basi ni ishara kwamba upande wao kwa urais itakuwa si mzuri. Na bahati nzuri yule Faisal alipita kama mbunge, na ndio maana Ruto akawa firstborn wake politically kupitia UDA alikuwa ni Faisal Abdallah Badel. Na that's why tulipata nafasi hiyo kwenda kule Karen, tukakaa na Ruto, tukamappreciate vile alivyotusupport, na we had a very good lunch na yeye, breakfast nzuri. But nilipotoka pale, nataka niongee ukweli, tulipewa tu pocket money fare 15,000 each. No, 10,000 each, only 10,000. Sasa niongeze 10,000. Then I was given 5,000 by Faisal Abdallah Badel kama my friend, zikawa 15,000. Na another friend of mine alikuwa amelipia tikiti ya ndege to and fro, and nilikuwa nimelipia hoteli safi tu siku 4, kwa sababu Msambweni that time, naweza sema I was one of the best speakers kwa campaign za Mheshimiwa Faisal. So they walikuwa wanani appreciate. So nilipotoka pale with that 15,000, what I did, mimi kama hustler nilipiga mahesabu rahisi. Nafanya dawa biashara, nauza dawa za mende, panya, kunguni. Nilijivunia sana hiyo kazi. Nikasema manake nimetembea na miguu kwa miaka 6. Nikapata beskeli. That time nilikuwa na beskeli. Ilibidi nikaenda kwa watu wa Honda pikipiki with that 15,000 cash. Nikazipeana pale 15,000. Nikasema nataka hii pikipiki Honda. It was cost in cash around 136,000 cash money. But walipopiga mahesabu yao kwa mwaka, ika total yote itakuwa 200,000. So monthly I had to contribute 15,000. Kila Monday 500.
Nilipopewa ile bike tu, mimi kwanza ni seventh day na naomba sana Mwenyezi Mungu. Nilipopewa ile bike pale kwa ofisi, wale watu iliwashangaza sana. In fact, I knelt down there. Nikaambia Mwenyezi Mungu, pamoja na hii biashara nafanya hii, shilingi 15,000 kwa mwezi sina mahali pa kuitoa, ni hapa kwa hii biashara. Naomba unipatie 15,000 per month, unipatie 8,000 ya rent, unipatie 15,000 ya chakula na unipatie 10,000 ingine ya yale matumizi ya mbadala ya maisha. Ikawa tu napiga bajeti yangu na nakwambia ukweli, Mungu aliye hai huwa yaani Biblia inasema kwamba Mungu hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Mungu alinipatia hiyo 15,000 per month. Sikukosa hata siku moja. Ilikuwa ikifika kila Monday niko na 700 napeleka kila Monday, na ilipofika hiyo mwaka mzima nikawa nimelipa 200,000. Ile pikipiki ile pale ni ya kwangu ile. Si ya Ruto, ile si ya Ruto wala si ya siasa. Ile ni ya jasho langu ya kuuza dawa za mende, panya, kunguni hapa ndani ya mji wa Mombasa. Na sikuwa najivunia kwamba nilikuwa na high ranking people ati najivuna mimi nachagua kazi, hapana. Mimi kwanza niliambia Mungu asante kwa kunipatia hicho kipaji, maana hicho ni kipaji kile.
Lakini za ndani zinasema kwamba kuna mwaka pale ambao corona ilikuwa imekuja sana. Corona, na wewe ukiwa pale unauza ile dawa panya, dawa panya na mende.
Asante.
Ukaenda mahali ukaadaa watu ukawaambia kwamba hii dawa ukitumia hii dawa corona itakupata kabisa. Je, ilikuwa ni ukweli ama za, hebu tuambie za ndani bana.
Ukweli ni kwamba niligundua kwamba si mawimbi yote yanakuja huwa yanakuja kukuyumbisha. Mengine mawimbi yakija yanakuja ya kutoa mahali pabaya ya kuweka mahali pazuri. Corona hii kwanza kuna watu walitajirika kwa corona.
Ukiwemo mmoja wao.
Kwanza mimi nilinunua beskeli, sitakuja sahau. Nilinunua beskeli wakati wa corona. Kwa sababu gani? Siku hiyo nakumbuka Mungu alinipatia akili. Nilienda mimi mwenyewe kama Kimondio. Tukaambiwa Dettol, ukinawa mikono na ile Dettol ile ni a very good sanitizer. Sasa mimi nilitengeneza my own sanitizer ya Dettol kabisa. Na nilikuwa natengeneza vizuri, naweka another inaitwaje? Detergent. Sasa ile ulikuwa ukipaka tu kwa mikono unasikia kabaridi kazuri. Sasa pale palikuwa paizi ingia corona pale kule kidole, ile mikono yako ile. Ushaona bwana? Sasa mimi nilitengeneza hela. School fee kama sikosei, mimi na watoto watatu na niko single father, loving, responsible father. Usiniulize bibi alienda wapi.
Na tuambie alienda wapi?
Hakuna bibi anashikanishwa na mwanaume na super glue permanent. Na ukisikia kwamba, na nataka niongee na watu wengi hapa leo hii kwa hii media. Unaweza kuwa umeoa. Hakuna mtu ingia kwa ndoa akitarajia divorce. Yale huwa ni matokeo. Na ukisikia mwanaume ameavya mimba, hakuna siku mwanaume atakuwa na mimba aenda haavye. Kuavya ni abortion ama imetoka yenyewe, miscarriage ile. Mimba ya mwanaume huwa ni challenge kama hizo. Umekuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu, alafu ile ndoa all of a sudden panakuja ibilisi na shetani. Anakuja na vuruga ile mwenendo wako mzuri na ndoa, anavuruga. Pakiwa mtu weak katika imani, ndoa inasambaratika. Sasa I think hiyo Mwenyezi Mungu aliona nilikuwa naishi vizuri na mke wangu, nilikuwa nampenda vizuri, lakini shetani akaingilia katikati, akanipokonya mke wangu mzuri, nikaachwa na watoto. Niliachwa na watoto, I think now it is 9 good years. Nilitamani sana kujitia kitanzi. It is true story by the way. But nikaambia Mungu, you know the reason why this has happened. Nataka niambie wale vijana walio katika marriage, usiwahi fikiria kujiua ama kujitoa hai kwa sababu bwana wako amekuacha ama mke wako amekuacha. In fact, ule mwanzo wa difficulties wako ukianza, hapo ndio, no, ule hapo mwisho wako nafikia maisha yamefika mwisho, ndio mwanzo wa Mungu kukuchukulia maisha yako pale. Mimi I want to tell you that nilimwomba Mungu sana. Now niko na miaka 9 nikiwa single father, very proud. Niliachiwa msichana wangu, the last born wangu. I have three children, two boys, one girl. Msichana wangu kama nakumbuka vizuri, alikuwa ndio yuaenda hii class 6 PP1 mailia kidogo kabisa. Nilikuwa namuosha mimi, namfanya kila kitu mimi, Na nikadecide si kwamba siwezi kuwa mimi niko mzuri na hakuna mwanamke anaweza nikataa, hakuna, sidhani. Kwa sababu kama ni hela, hela ninazo kwanza, hela ninazo kwanza, ukaa ukijua. Na nilifikiria sana wale watoto, si mambo na bibi, kwa sababu bibi ameenda. Sasa nikaona nikioa mke mwingine na ule wa kwanza ameenda, je, watakuja wabeba vipi hawa? Sasa nikawa nasema wacha kwanza niwapatie ile parental love. There is one thing we call parental love. That is the love between from mother to children, father to children. Sasa ile ya mother nikaichukua mimi, nikaidouble na ya kwangu zikawa ngapi? Zikawa mbili. Yaani hapa mimi na parental mother kama mwanaume na mwanamke nikawapatia wale watoto. Nikaamua kuinvest kwa education. Ile pesa ilikuwa nipe mke wangu nikazileta kwa education, nikawapeleka private school nzuri. Wamesomea hapa Mwingo, one of expensive academy hapa Mwingo hapa wote. The three of them. And kwa bahati nzuri they surprised me. Wote wakajipatia alama za kwenda national school. Najivunia wako national school. First born yuko form 3, third born form 2, then that, no, second born that form 2, third born form 2. Na as I speak now tunaendelea vizuri. Nimetoka kupeleka yule msichana kwa basi, ameenda secondary school, yuko national school. Na nashukuru Mungu naishi vizuri, though nina campaign very soon, kwa sababu sasa nataka uongozi, nataka sasa niwe na mke sasa.
Lakini wewe unajua umeenda haraka sana. Umesema uliacha kwa miaka ngapi sasa hivi? Yaani miaka ngapi?
Miaka 9.
Miaka 9.
Nilikuwa nimekaa kwa ndoa miaka 12.
Kwa sababu hujakuwa na mchepuko labda pale nje?
Kuwa na mchepuko kama kijana wa kiume swali nzuri tu. Sitaki nidanganye, mimi sina mwili wa Yesu, ila Yesu ndio yuko ndani yangu. Unafahamu hilo?
Mbona nikoroga? Eti wewe?
Yaani inamaanisha kwamba mimi si, yani sina mwili wa Yesu, ila Yesu yuko ndani yangu. Namaanisha kwamba mimi ni kiumbe ambacho pia ni dhaifu. Na siwezi kuwa ati miaka 9 hiyo nimekuwa sina mtu wa kunipapasa, uongo mtupu tu.
Unao.
Na kwa sasa hivi
Unao.
No, nasema hujanielewa. Ndio ni katika harakati sasa za kutafuta mke wa kuoa. Na that is kufikia by next year nitakuwa na mpango huo wa kuwa na jiko, kwa sababu watoto wangu wamekuwa. Watoto wangu sasa wanapika, wanafanya vitu wenyewe, hawawezi sumbuliwa na mtu. So kile nimetrain, kwanza nimeinvest katika discipline. Nimewakuza katika discipline na katika mienendo ya kikanisa. Sasa yule mke atakayekuja kuwa mke wangu ambaye Mwenyezi Mungu ndiye ameniumbia mimi, kwa sababu Mungu ndiye anajua mwisho wangu na mwanzo wangu. Kwa hivyo sina wasiwasi nalo. So yule Mungu atakayenipa. Na watoto wangu nashukuru Mungu amewajalia discipline. Naamini kwamba nitaishi vizuri. Kwamba sasa hivi niko katika hizo harakati za kutafuta mchumba. I think tumecommunicate.
Labda kidogo kidogo tu ki haraka haraka. Unataka mke wa aina gani labda?
Nataka mke kwanza mcha Mungu. Pili nataka mke sitaangalia sura, lakini sura pia muhimu.
Unataka sura personal?
Na wajua tusidanganyane bwana. Lazima ni wacha tunaseme kweli hapa kwa hii media. Kama ni mke ambaye nitakuwa kuoa mimi, one. Mke wangu hatakuwa mfanyikazi. Biblia inasema Mungu akampa msaidizi Adam. So Mungu hakumpatia Adam mfanyikazi, alimpatia msaidizi. Hii tabia naona ya wanaume, mumeachia wake zenu majukumu. Bibi huyo ndio atafute watoto atakula nini, bibi huyo ndio atajua watoto watasoma vipi, sijui bibi huyo, hiyo kwangu sina. Mimi nataka nioe ikiwa I have established myself. Sitaki nije nitese mke wangu wala nimsumbue. Nataka ndio maana nimeshaanza kujipanga kimaisha, niwe akija kwamba yeye ni mke wangu wa nyumbani. Sitaki mke mfanyikazi. Nataka bibi yangu hawe ni wa nyumbani. Nikitaka ninaridhika wakati wote ule. Yani sitaki bukuza wala sitaki belua belua wala sitaki mchepuko wa kusumbuka sumbuka tu.
Kwa hivyo ukoje kwa mchepuko unasumbuka sana.
Nataka niwe na mke wangu wa doa kwa nyumba tu.
Mambo mengine hati yuko kazi si yuko wapi, hiyo kwangu ni ex. Mimi nataka nijipanga ya.
Haya, tukimaliza Tukimaliza, hujamaliza siri yake ya kusanitizer. Sasa ilikuwaje ile pesa ikuleta ile sanitizer ulioadaa wale watu kwamba ni sanitizer kwa mwisho wa siku ilikuletea pesa ngapi?
Sikuadaa, ilikuwa ni kweli sanitizer.
Ile ni kwa dawa kwa sababu wewe uliwaambia ni dawa ya corona.
Sikuambia, You know, si, haikuwa dawa ya corona. Ile ilikuwa ni kizuizi cha kujikinga dhidi ya virusi vya corona. Tulikuwa tumeambiwa Dettol hata hivyo Dettol ni nzuri by the way. Ni sanitizer. Sasa
Yaani ni nzuri lakini jinsi wewe ulikuwa unaitumia yani ilikuwa inaonekana kama yani
ilikuwa nzuri. Alafu sasa kuhusu mapato yake. Mapato yake alhamdulillah, ndio nikasema mawimbi mengine waweza fikiria amekuja kuweke mahali pabaya, sivyo. Corona ilikuja, watu wengi walifaidi, mimi nilifaidi. Hiyo nakwambia ukweli. Nakumbuka baiskeli yangu nilinunua shilingi 7,200. Faida nilipoenda kwenda kuuza sanitizer siku ya kwanza na siku ya pili, ile faida ililipa ile baiskeli. Yaani kwa siku ile siku ya corona nilikuwa na uwezo wa kutengeneza faida shilingi 3,000, 2,000 nilikuwa nazo. Nilikuwa na deni ya school fee around kama 40. Na unajua wakati huo shule zilikuwa za somo mwezi moja, mwezi mmoja, mwezi moja. So I had to pay 30,000, 30,000. Nilikilia yale madeni yote wakati na ule. Wakati huo nilikuwa naishi nyumba single, ndio nilibadilika nikaenda nyumba double. Hiyo kipindi ya corona. Yaani maisha pale nilijipangia paka pale mpaka leo. Paka pale yani ile nafasi ilipokuja tu. Yaani nilipiga piga hivyo hivyo mpaka leo.
Sasa hebu kiangalia pale, waambie wale watu ambao ulikuwa unawaambia kwamba ile dawa sanitizer kwa fanya vipi kwa ukapata ile pesa kwa lipa ile kwa lipa pikipiki.
Sanitizer ulikuwa unachukua Dettol kama chupa kama hii tu. Hii ukipima pima na kile kipimo cha 100 gram. Ushanielewa? Wewe uona hapa kuna hii ni gramu mia ngapi? Hizi ni gramu 300.
300.
Umeongeza another manake Dettol huwezi ifanye kwa vile lazima uweke maji, na kulikuwa kuna another detergent ndio tunachanganya inakuwa na ule wepesi. Sasa hii unachukua kama chupa tatu nne hizi. Sasa uone hii inaweza kupata faida shilingi 1,000 tayari. So it had a lot of profit. Yeah.
Asante. Eh?